Sekta ya mawasiliano ni moja kati ya sekta zinazokuwa kwa kasi sana na zinazochangia uchumi wa nchi yetu.
Taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Nditiye zimetolewa bungeni na Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai, ambapo amesema kuwa kifo hicho kimetokea leo baada ya kupata ajali siku ya Jumatano Februari 10 katika eneo la Nane Nane jijini Dodoma. Kufuatia kifo cha mbunge huyo, Spika Ndugai amehairisha shughuli za bunge hadi kesho Jumamosi, ambapo itapokelewa taarifa na taratibu za kuaga mwili wa marehemu Mhandisi Nditiye na maziko yake kufanyika tarehe itakayotajwa.
Kwa masikitiko makubwa nichukue fursa hii kuwataarifu kwamba mbunge mwenzetu Mheshimiwa Engineer Atashasta Justus Nditiye amefariki leo Ijumaa tarehe 12 Februari 2021 saa 4 asubuhi hospitalini Benjamin Mkapa alipokuwa akipata matibabu.
Baadhi ya wabunge wamemzungumzia Mheshimiwa Nditiye namna walivyokuwa wanamfahamu.
Kipindi kigumu kwetu, lakini tuna sababu ya hatuna budi kupokea matokeo haya. Na kwa sababu ya nafasi yangu basi niseme tu kwamba kwa sababu chanzo cha ajali, chanzo cha kifo chake ni ajali ya gari. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote na watumiaji wa vyombo vya moto kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria za usalama barabarani. Na kwa wenzetu ambao wana madereva, kwa mfano waheshimiwa wabunge, ni vizuri tukawatumia wabunge katika kuendesha magari, kuwatumia madereva wetu katika kuendesha magari badala ya sisi wenyewe, maana sisi tuna mambo mengi, na kwa hivyo pengine unaweza ukajikuta umejisahau, na unapokuwa unaendesha gari unatakiwa akili yako yote iwe imekaa iko sawa sawa.
Tumemkuta bungeni, lakini kafanya kazi katika bunge hili la 12 kwa muda wa miezi mitatu. Wananchi wake tunawapa pole kwa sababu kwa kuondokewa na mbunge wao ambaye alikuwa tegemezi katika shughuli za maendeleo katika jimbo lake na mkoa wa Kigoma.
Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.